Kula nilikuita mwanangu. Ulimuita mama? Nilikuita mara tatu mwanangu. Wapi mwanangu? Gadeli. Kula mwana tulikuwa tunakopa hela mwanangu. Au tunaenda mwanangu. Kula wapi?
Siku ya tukio ilikuwa ni mida ya jioni, mida ya saa 2 au saa 3. Tulikuwa tupo ndani kama kawaida, ni kawaida mzazi kumwadhibu mtoto. Kwa hiyo tulikuwa tunasikia mtoto anaadhibiwa, kwa kuwa ni kawaida mzazi kumwadhibu mtoto. Kwa hiyo tuliona ni hali ya kawaida na haikuwa muda mrefu, ilikuwa ni muda mfupi sana. Tulivyosikia zile kelele, baadaye nikawa nimeingia kulala, tukawa tumeingia wote kulala. Baadaye ndo hatukuelewa mambo yamekuwa vipi mpaka hili jambo linakuja kutokea namna hii. Tukawa tu tumeitwa kutoka nje kwenda ndani, tunamkuta mtoto yuko chini na hali yake haikuwa nzuri kwa kweli. Hali yake ilikuwa mbaya. Baada ya hapo ndo tukafanya maamuzi ya kwenda kumuita balozi. Balozi akawa amempigia simu mwenyekiti, mwenyekiti akawa amefika eneo la tukio. Na baada ya kufika eneo la tukio akawa amebebwa mtoto na kupelekwa hospitali. Huku sisi wananchi tukiendelea kusubiri kupokea majibu nini kinaendelea huko hospitali, kwa sababu hatukuwa tunaelewa kama mtoto ameshafariki au bado yuko salama. Baada ya kusubiri tukawa tumepigiwa simu ya kwamba mtoto tayari amefariki. Kwa hiyo hali ilikuwa ya namna hiyo, na hakuna mtu aliyefurahia wala kupendezwa na tukio hili, na jambo hili linamuumiza kila mtu kwa sababu haikuwa sio jambo jema na haikuwa hali nzuri kabisa.
Kwa upande wangu mimi kama kiongozi wa kijamii, ili swala limenigusa sana, limeniumiza sana. Na kinachokuwa kigumu zaidi kwenye malezi ni kwamba wazazi tumeshindwa kutambua wajibu wetu kama wazazi. Tumeacha watoto wanajilea wenyewe. Na inapofika hatua ya kusema kwamba uanze kumrudisha mtoto ameshakuwa mtu mzima, uanze kumrudisha kwenye hali halisi, inakuwa ngumu kwako. Kwa hiyo unakujikuta utaingia kwenye stress, utaingia kwenye nini, kwenye nini, mwisho wa siku ndio mambo yanatokea kama hayo. Kwa wito wangu kwa serikali, ni kwamba iwe karibu na wananchi, wapewe elimu wazazi, walezi na wote. Unaweza kukuta mtu ana stress zake, ana afya ya akili, unaona ugonjwa wa afya ya akili. Kwa hiyo unakuta kitu kidogo anachukua imekuwa kitu kubwa, mwisho wake anapoteza uhuru wake.
Sisi kama jamii, kama akina mama, tunasikitishwa sana na kitendo hiki kilichotokea leo katika mtaa wetu. Tunaomba kila mmoja awe kiongozi wa kulinda mtoto, wa kulinda amani kwa ujumla katika mazingira yake.
Kwa hiyo kama jamii tunaiasa kwamba tuwe tuna namna ya kuangalia adhabu ambazo tunaweza tukazitoa kwa watoto ili zisilete madhara kama ilivyotokea siku ya leo kwa mtoto kupigwa na kufariki.
Kwamba jamani, tujitahidi kutoa taarifa. Polisi kata anapita kila eneo. Ukishindwa kutoa taarifa kwa mwenyekiti, basi nipigie mimi mwenyewe moja kwa moja kwa simu. Trend ya ukatili majumbani mwetu bado ni kubwa. Wapo watoto wamepata ulemavu kwa kupigwa, wapo watoto wanapoteza maisha kwa kupigwa. Kwa nini tufikie hapo wakati uwezo huo tunao? Haki ya kuishi kwa katiba ya Tanzania ibara ya 14, haki ya kuishi ni haki ya msingi ambayo haipaswi kukatishwa na mtu yoyote. Kila mtu ana haki ya kuishi.
Kwa hiyo niwaombe sana, ukiona kuna jambo linakutatiza usichukue sheria mkononi. Nipigie simu na namba yangu, ukibipu tu nakupigia. Niliwaambia, lakini namba hiyo sasa usibipu na matatizo mengine, lenga yanayohusiana na serikali. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi, niwaombe, linapotokea jambo lolote lile ambalo liko tofauti, tutaarifu haraka sana kama iwezekanavyo. Niwaombe sana, tuache ukatili wa kijinsia. Uwe baba, uwe mama, uwe nani, ukiona kuna jambo limekuzidi uwezo, sisi tupo kwa ajili yenu, tunafanya kazi masaa 24.